Kumbuka ishara hizi ukiziona, jua wewe bado ni tegemezi, bado hujisimamii, na bado wewe mahusiano uliopo hauna ile full mandate, huna ile confidence ya hali ya juu, na hauna maamuzi kabisa kwenye mahusiano na kwenye maisha yako. Kwa hiyo zifuatazo ni athari za kuwa na mahusiano ambayo ni tegemezi. Yaani ina maana kwamba wewe unamtegemea mpenzi wako kwa kila kitu, au unawategemea watu kwa kila kitu ili kuendesha maisha yako. Athari hizi zijue na hakika anza kupambana kuwa ni mtu ambaye anajitegemea kwenye maisha ili urudishe thamani yako. Kitu cha kwanza kabisa cha mtu ambaye ni tegemezi kwenye maisha, unashangaa unahisi unahitaji kuomba ruhusa kabla ya kufanya maamuzi yoyote au jambo lolote. Ukiona kwamba wewe ili uweze kufanya jambo, aidha ni la kifamilia, aidha ni kwenye maisha yako, mpaka ukonsati mtu, mpaka umwendee mtu, mpaka uombe msaada wa mawazo au wa kitu chochote ili uweze kufanikisha hilo jambo, jua wewe ni tegemezi, au yawezekana hayo mahusiano uliopo ni tegemezi. Basi tafuta utaratibu, tengeneza maisha yako ili uzidi kuwa huru. Lakini jambo la pili au tabia ya pili ambayo itakufanya uwe ni tegemezi, na hii ina maana ni ishara kwamba wewe ni tegemezi bado, ni kuwa mpokeaji badala ya mtoaji. Ukiwa ni mtu ambaye anategemea kuomba ili uweze kununua kitu, kufanya jambo lolote, mpaka umuombe mke wako, umuombe mume wako, uombe wanafamilia, uombe ndugu jamaa, marafiki, wewe umegeuka sasa ni ombaomba na unahitaji upokee na bila kutoa. Kumbuka, mkono unaobarikiwa huwa ni ule unaotoa kuliko ule unaopokea. Kadri unavyotoa zaidi ndio utapokea zaidi. Usiwe ni mtu wa kuhitaji kupokea kila wakati. Lakini jambo la tatu au ishara ya tatu kwamba bado wewe ni tegemezi kwenye mahusiano au na kwenye maisha kwa ujumla, unashangaa unafanya vitu ili kuwafurahisha wengine. Ukiona ni mtu ambaye unafanya jambo ili mradi tu mtu fulani afurahi, mke wako afurahi, mpenzi wako afurahi, na hayo mambo unakuta yanakuumiza kweli na unayafanya, sio kusema ni kwa upendo, ila unaforce ili mradi utengeneze mtu akuappreciate, akukubali, ili wenda upate kitu kutoka kwake. Sasa ukijiona ni mtu wa hivyo unayepambana kusifia na kutaka sifa ili watu wakupende au watu wakupe kitu fulani, baada ya kupambana na kutumia nguvu nyingi sana, basi jua hiyo ni hatari, bado ni tegemezi, bali hayo maisha yakimbie haraka sana. Lakini unashangaa kitu cha tano au ishara ya tano ni kwamba unahisi kama hujui wewe ni nani, hasa kwenye mahusiano au kwenye maisha. Sasa inapotokea upo kwenye mahusiano lakini unashindwa kujielewa role yako ni ipi, wewe ni nani, una hadhi gani kwenye mahusiano, wewe ni nani, unalenga kufanya nini? Sasa ukiona haujielewi, ina maana kwenye maisha hujielewi wewe unasimama kama nani kwenye familia, aidha ni baba au ni mama, lakini bado yale majukumu hujayabeba vizuri, jua bado wewe ni tegemezi na hiyo ni hatari kwenye maisha yako. Lakini jambo lingine la tano, unashangaa unahisi kama hujui, jambo la sita, unashangaa kuwainua wengine hata kama wastahili. Unashangaa wewe unapambana ku praise others, kuwainua, kufanya jambo fulani kwenye maisha yao, hata kama unakuta kile kitu hakistahili, aidha kwa sababu waishawahi kufanyia kitu kidogo na bado unategemea kwamba hawa bado basi nijisafishe kwao, au niwasifie kwa namna fulani, au nijibembele, au nihangaike kwa ajili yako, wao bado huenda wanionee huruma waje wanipe kitu. Sasa ukiona hivyo, jua wewe bado ni tegemezi na hayo maisha hayakufai kabisa. Lakini jambo la saba ambalo linaonyesha kwamba upo kwenye mahusiano tegemezi na wewe bado ni tegemezi kwa mke wako, mume wako, au ndugu jamaa, marafiki, unashangaa unafanya ufanyavyo kukwepa migogoro. Yaani unapambana bora upate hasara, bora uonekane mjinga, bora udharaulike, lakini unakwepa ile migogoro. Sasa ukiona hivyo, kumbuka, ngoja nikwambie kitu. Watu wengi ambao wamefanikiwa hawezi wakakimbia matatizo.
bali wanayakabili yale matatizo ili mradi wapate haki yao. Sasa ukiwa ni mtu ambaye bora upoteze haki yako kwa sababu mgogoro umekuja kwenye maisha yako, changamoto fulani imetokea kwenye maisha yako, utapoteza vitu vya thamani. Bora ukiona ni mgogoro au ni changamoto au ni tatizo limekuja, simama, pambana na uwe jasiri, ulitatue hilo kuliko kulikimbia. Watu wengi ambao wanakimbia matatizo hawajawahi kuwa ni watatua matatizo maarufu hapa duniani, bali wamekuwa ni watu ambao ni waathirika na ni wahanga wa matatizo. Asante sana kwa kuangalia, nawapenda sana. Naamini utafanya maamuzi sahihi ili uanze kujitegemea na maisha yako ya mahusiano yawe ni mazuri sana. Asante sana.